Na mtazamaji, tukizidi kutafakari taarifa hiyo, wahudumu wa bodaboda eneo bunge la Webuye Magharibi wamezindua chama chao cha ushirika katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali, huku wakitakiwa kutumia vyema fedha zao. Jeremiah Wekesa anatukamilishia awamu yetu habari za magharibi jioni, awamu ya pili, na taarifa hiyo kwa uketo.
Akizindua chama hicho cha ushirika, mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama amesifia juhudi za wahudumu hao wa bodaboda kwa kuja pamoja, akiahidi kuwaunga mkono, ila amewataka kuwa na uwazi ili kila mwananchi anufaike.
Mnieleze mnataka kufanya nini, tuone tuanze safari. So I want to say nimeona maono yenu. Cooperative officer ameongezea. For now you are only doing one thing, saving, and as it were the circle you must save, we must have prudence management of these funds. Naona muko gangari kwa maneno matatu, so avoid, kwa sababu yenyewe itakupata, I can assure you. Lakini kwa vile mmejua mapema Bernard, na hiyo bodi yako, sasa naona hii mambo itaendelea.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wadi ya Bokoli Jack Kawa amewataka wahudumu hao kukoma kutumiwa vibaya na badala yake washirikiane, akiahidi kukarabati barabara mbovu za eneo hilo.
So saa hii tumepata maarifa, hakuna mtu tena kuja kutuchezea kama wana bodaboda. Muwe na msimamo pia, watu wache wawatafute, nyinyi msiwatafute wakati wa siasa.
Viongozi wa wahudumu hao wakiongozwa na mwenyekiti wao katika kaunti ya Bungoma Alex Kisuya na wa Webuye Magharibi Bernard Wafula wameahidi kushirikiana na kuwataka viongozi kuwaunga mkono kukabili changamoto zinazowakumba.
Sisi sekta ya bodaboda, kazi yetu ni kuunganisha wanabodaboda ili tukiwa kitu kimoja na tukiungana viongozi wenye tuliwachagua tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka iliyopita ili tupate maendeleo.
Na pikipiki ya mkondo 30,000. Ukipatikana umebeba watu zaidi ya wawili ni 80,000. Mheshimiwa Dani, nakuomba tu, sijui nipige makoti, uende tu kama chama na Webuye East Wafula Sigalame, na kuomba hiyo vitu warekebishe, na sisi tutajivunia wewe.
Afisa wa ushirika eneo hilo Karo Wamalwa amewataka wahudumu hao kuzingatia uwazi na kuhakikisha rekodi zinawekwa vyema, hili likisisitizwa na naibu kamishna.
Members wetu wanaenda kupata loan. Si mko tayari kuchukua loan? Hiyo loan wacha mchukue na muirudishe, ndiposa mtu mwingine akachukue ili sacco yetu iendelee mbele. Mheshimiwa anapopita na gari yake tusimfuate.
Boda Boda Care ambako 116,000 wata benefit. So vile mmejipanga hivi, wakipeana allocation inateremka, inakuja, mnapewa allocation kama Bungoma County yenu inateremka mpaka inawapa.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.